Hivi ulishawahi kukaa na ukafikiria kuhusiana na twiga mweupe, ukamwona twiga mweupe labda duniani, twiga mweupe yukoje? Sasa kuna habari ambayo nataka nikuletee kwa leo ambayo inamhusu twiga huyu mweupe. Habari inasema kwamba twiga mweupe duniani huko kaskazini mashariki mwa Kenya amewekewa kifaa cha kumfuatilia. Wahifadhi wa mazingira wamesema hivyo kwamba wamemwekea kifaa ambacho kitakuwa ni maalum kwa ajili ya kumfuatilia. Twiga huyo alisalia peke yake baada ya wawindaji haramu kumuua twiga wa kike na mtoto wake wa rangi hiyo hiyo nyeupe mnamo mwezi Machi katika kaunti ya Garissa nchini Kenya. Ilikuwa ni mwaka huu. Kifaa hicho kimewekwa katika moja ya pembe zake ambacho kinatoa taarifa za eneo alipo kila baada ya saa moja. Hatua hiyo itawezesha wahudumu wa kumfuatilia mienendo yake na kumlinda dhidi ya wawindaji haramu. Of course wanyama hawa wamekuwa na windwa sana, na hasa hasa ukikuta wanyama kama hawa walioko tofauti sana na wanyama wengine, watu wengi hudiriki kusema ni wanyama wenye bahati au wanyama wa bahati. Yani ukimkuta twiga wa tofauti, watu wanasema kwamba ukimuua labda ngozi yake, mapembe yake, labda mkia wake ni vitu ambavyo vina bahati duniani. Na wanyama wengi sana wamekuwa wakiuawa. Kitofauti, kwa mfano tunaweza kukumbuka Tanzania kulikuwa na mnyama anaitwa Farjoni ambaye aliuawa na rais alikemea sana mpaka akaambiwa watu wamtafute Farjoni na arudi tena, ingawa alishauawa. Wengine wanyama ni tofauti tofauti sana ambao wamekuwa wakijitokeza alafu watu wanawawinda na kuwaua. So nchini Kenya wameamua kumwekea kifaa hiki kwa ajili ya kumlinda popote alipo. Yaani popote alipo wanapiga rada kwamba yuko sehemu gani, ni mzima au ameuawa. So ni njia pekee ya kumlinda kwa sababu wanyama wanazunguka sana na hawezi kuchungwa na binadamu. So ukimwekea kifaa ni rahisi zaidi kumwinda na kujua yuko sehemu gani. Hata kama majangili wanamwinda na wanataka kumuua, ni rahisi zaidi taarifa kuwafikia mapema na kuona, kwa sababu movement zinaweza kuonyesha watu kwamba twiga huyu yuko wapi, movement zake, anavyokimbia, anavyofanya nini. Watu ni rahisi kujua huyu twiga yuko sehemu gani, na wakajua mbona hii speed yake ni haraka sana, wakafuatilia na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinamsibu. Kama ni hawa wawindaji haramu pia kuwakamata ni rahisi sana. So wameamua kumwekea kifaa hiki maalum kwa sababu yuko peke yake duniani kwa ajili ya kujua taarifa zake, yuko sehemu gani, na kuweza kumlinda na kuwakamata watu ambao wanamwinda. So hii ipo kwa ajili ya kumlinda dhidi ya wawindaji haramu au wanaitwa maharamia wale. Yes, ni kwa ajili ya kumlinda dhidi ya maharamia kwa sababu hao ni wanyama ambao wanatembea sana, anaweza akatoka mji huu kwenda mji huu au mkoa huu kwenda mkoa huu. So I think hiki kifaa ni kwa ajili ya kuwinda na kumlinda ili asiweze kupotea zaidi. Huyu ni twiga mweupe ambaye anapatikana sehemu pekee nchini Kenya, kaskazini mwa katika hifadhi ya Garissa IS au kaunti ya Garissa nchini Kenya, ni kaskazini huko. So naona watu labda Tanzania pia kama wanapatikana wanaweza kufanyiwa kwa ajili ya kuwalinda zaidi. Asante, endelea kuifuatilia Bongo5 na hii ni Recap na Mando kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea, zile ambazo zipo sana sana kwenye Instagram, website, Twitter na Facebook. Sasa sisi tunakuletea kwa mfumo mwingine kupitia YouTube. Ni Telmando, endelea kubaki nasi.